Hello, allow me to say hi for you. You are wherever you are, wherever you're watching. Welcome again, the Holy City, the New Jerusalem. This is where we do prepare great and sweet foods that can help you grow, become mature, and have understanding. So wherever you are watching, welcome. Trust in God, and I believe that it's going to give you the pure understanding and knowledge in everything that maybe your heart is desiring to know, because he's a faithful father and nothing is hard with him. So call me Mfunzi wa Habari Njema, Apostle Dennis. Kama ni mara yako ya kwanza kutembea pamoja nasi, please we request you to subscribe on our channel and like and share. Subscribe, like and share. It will be something so very great. So therefore, in every time that we put on our video, they are going to come up to you. You are going to understand the word of God, because if you miss even the single little thing, it's not going to be so very great in the kingdom of God. So karibu sana, feel free, and I believe that God is there to talk with you. So open your heart, your mind, so therefore you can receive the word of God. Today tunaenda kuongea kuhusu mfungo. Nimeona hii mambo ya mfungo imesumbua watu sana na katika taifa, na pia mpaka sasa hivi tuko na watu ambao wanafunga. Na je, kufunga ambao watu wanafunga, mbona watu wanafunga? Mtu anafunga kwa sababu anataka mambo ya kwake, ama anafunga kwa sababu anataka afaulu kushindana na watu wengine, au mbona mnafunga? Hiyo ndio swali ambayo naweza wauliza, mbona mnafunga? Mnafunga ndio mshindane, mnafunga ndio mpate pesa, mnafunga ndio mpate kazi mzuri, mnafunga ndio biashara ikuwe mzuri, au mbona unafunga? Najua kuna fasting ambao Mungu anahitaji na kuna fasting ambao hata ukifunga haitamguza Mungu, utaangamia bure, kama vile tulivyoona wale waliokuwa kule Mombasani wakiangamia, na sio kitu kizuri sana, because the word say watu wangu wanaangamia kwa kutokujua ukweli. So Biblia haikusema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kufunga. Kufunga is not going to help you to know the secret of God. Especially unaweza funga hata kama ni 40 days, hata kama ni 90, hata kama ni 100, lakini ukitoka hapo utakuwa umekufa, because utakuwa umenyima tumbo kila ambacho mwili kila ambacho kinapaswa iweze kuwa nao diposa iweze kusurvive. So kile kizuri, mfungo ya ukweli tunataka tuichunguze, tuangalie, tuweze kujua mfungo wa kweli ni gani. Somo tunatoa katika kitabu cha Isaia, Isaia chapter 59, Isaia 58, I mean, mstari wake ni wa pili, tunaanzia pale. Na katika kitabu ya Swahili andiko inasema hivi, Isaia chapter 58 verse 2, and what say there? Kwa maana kila siku utafuta kuonekana, kwa maana kila siku utafuta. So ni nini ambacho tunatafuta? Wanaonekana kutaka kujua njia zangu. So as the word say there, kwa maana kila siku utafuta uonekana kutafuta kujua njia zangu. So hawa watu tunafunga kwa sababu tunataka kujua njia za Mungu. Hiyo ndio sababu yetu ya kufunga. Tunataka kujua njia za Mungu because he says there, huonekana kutaka kujua njia zangu, kwa kana kwamba walikuwa taifa linalotenda lililo sawa. Huonekana kutaka kujua njia zangu, kana kwamba ni taifa ambao wanataka kujua njia zangu, taifa ambao linataka kujua njia, kutenda mambo lililo sawa, kana kwamba walikuwa taifa linalotenda lililo sawa na ambalo halija siacha amri za Mungu wake.
Utaka kwangu maamuzi ya haki, na nao utamani Mungu awakaribie. Utaka kwangu maamuzi ya haki, nao utamani Mungu awakaribie. Wanatamani Mungu awakaribie. Here in the Isaiah chapter 58 mstari wake ni wa pili, tunaongea topic about mfungo, kuhusu kufunga. So hii kufunga ambao tunafunga, je, ni kufunga ambao Mungu anapendezwa nayo ama kufunga ni nini? Na ni nini ambacho tunapaswa kufanya? Let us read and understand, because without understanding it's going to be something so very bad if we lack the understanding of the things of God. Twende katika kitabu cha Isaya 29 verse 13. Isaya 29 mstari wake ni wa 13. Lakini before tusome 13, ningependa tuanzie mstari Isaya 29 verse 13. What say there? Let us start in verse 10. What says there? Bwana amewaleteni usingizi mzito, ameziba macho yenu ninyi manabii, amefunika vichwa vyenu ninyi waonaji. Kwa maana 11, kwenu ninyi maono haya yote si kitu, ila neno yaliyotiwa lakiri katika kitabu. Kama ukimpa mtu yoyote awezaye kusoma kitabu hiki, nanyi mkimwambia, tafadhali kisome, yeye atajibu, mimi siwezi, kwa kuwa kimetiwa lakiri. Lakiri ni kama kitu ambacho kimetiwa muhuri. 12. Au kama ukimpa mtu yoyote kitabu hiki asiyeweza kusoma na kumwambia tafadhali kisome, atajibu mimi sijui kusoma. 13. Bwana asema hivi, watu hawa unikaribia kwa vinywa vyao na kuniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao hii iko mbali na mimi. Mioyo yao iko mbali nami. Ibada yao kwangu inatokana na maagizo waliofundishwa na wanadamu. Ibada yao kwangu inatokana na mafundisho waliofundishwa na wanadamu. Hawa watu unikaribia kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Tunatafuta mioyo ambayo inaweza kutii Mungu, tunatafuta mioyo ambayo inaweza kusikia sauti ya Mungu, tunatafuta mioyo ambayo inafanya kile ambacho Mungu anataka. Sio mtu anayekaribia Mungu na midomo, na moyo ambao inafanya kile ambacho Mungu anataka. Hii ni moyo ambao inakubali kufuata maagizo ambayo Mungu amempatia. Na je, Mungu amekuagiza kuenda kufunga? Wacha tuweze kuconfirm. Pengine inaweza kuwa amekuagiza, lakini sidhani kana kwamba hiyo ni maagizo ya Mungu. Inaweza kuwa ni agizo lako wewe mwenyewe ndio umejiagiza ya kwamba utaenda kufunga. Katika kitabu cha James chapter 4 mstari wake ni wa 8. James chapter 4 verse 8, ili tuweze kuelewa zaidi yale ambao yanamaanisha, ile ambayo inamaanisha. James chapter 4 mstari wake ni wa 8. And the word says there, James chapter 4 verse 8, neno inasema hivi mahali hapo, acha tuanzie 7. Basi mtini Mungu, Mpigeni Ibilisi naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu, mpingeni huyo Ibilisi na yeye atawakimbia. Mtiini Mungu. Mtu anayetii Mungu ni mtu anayefanya kile ambacho Mungu amemwambia. Na sasa je, tukienda kufunga, Mungu amekuambia uende kufunga ndio umpendeze, ama unaenda kufunga kwa sababu unataka uweze kufanikiwa kwa njia zako, unataka kushindana na watu fulani? Hebu tusikilize mstari wa 8. Mkaribieni Mungu naye atakaribia nanyi ninyi. Itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Kutafuta mioyo yenu, kusafisha mioyo yenu, I mean, ninyi watu wenye nia mbili. Kwa hivyo Mungu apendezwi na mtu aliye na nia mbili. Amesema vizuri mstari wa 8, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu wenye dhambi. So mikono yako uitakase. Mikono inasimamia nini? Mikono ndio inakupatia chakula. Mikono ndio inafanya kazi. So anaposema itakaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi, kuna kitu ambacho anamaanisha hapo akisema takaseni mikono yenu ninyi wenye dhambi. Mikono yako ambao Mungu anaongea kuhusu ya kwamba uweze kuitakasa ama uweze kuisafisha mikono yako wewe mwenye dhambi. Mikono, wakati ambapo Mungu anaongea kuhusu mikono, mikono ni kile ambacho kinakupatia kushiba. Kwa hivyo hiyo ni kama sikio lako. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. Mikono hiyo sikio lako, hebu takasa hiyo sikio lako, hebu takasa hiyo ufahamu yako uweze kuelewa the word of God, kwa sababu hiyo ndio kitu ambacho Mungu ameandaa. James chapter 4 verse 8 ndiye anayeongea mahali hapo akisema itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi. So mikono ndio inakupatia chakula, sikio lako ndio inakupatia kujua secret of God, na usipotega sikio lako kwa neno la Mungu hautajua secret ya Mungu. Hebu tusonge mbele kidogo. Inasema hivi, na kuisafisha mioyo yenu ninyi wenye nia mbili. Watu wenye nia mbili, safisha moyo wako, ukuwe mtu anayesafisha moyo wake, kwa sababu Mungu anatafuta watu wanaosafisha mioyo. Usafishe moyo wako ewe mwenye dhambi, ninyi wenye nia mbili. Akiongea kuhusu nia mbili anamaanisha nini? Kwa sababu mara unamwamini, mara unaamini vitu zenye watu wanakuambia, mara unamsikiliza, mara haumsikilizi. So inakuwa something so very tricky Mungu kukuelewa, kwa sababu hauna msimamo. Amekuambia ufanye hii na wewe badala ya kufanya hivyo wewe unakuja unafanya hii, ukifikiria kwamba hiyo ndio njia ya kumtafuta au ndio njia ya kumpata vizuri. Haya, taruka kidogo kwa sababu ya muda. Okay, mstari wa 3, Isaiah chapter 58 verse 3. Anaongea hapa, anasema hivi, 58 verse 3. Wao husema, mbona tumefunga nawe hujaona? Mbona tumejinyenyekesha nawe uangalii? Watu wengi huamini ya kwamba kufunga ndipo sasa wamejinyenyekesha. Wao husema, mbona tumefunga lakini wewe hauoni? Mbona tumejinyenyekesha lakini wewe hautukaribii? Mstari wa 3 hiyo. Wao husema, mbona tumefunga nawe hauoni? Mbona tumejinyenyekesha nawe hauangalii? Question mark. Lakini katika siku ya kufunga kwenu mnafanya mnavyotaka na kuwadhulumu wafanyikazi wenu wote. Katika kufunga kwenu Mnafanya vitu ambavyo mnataka, sio vitu ambazo Mungu anataka. Kama ni maombi, unaenda kuombea vitu ambazo wewe ndio unataka. Naomba Mungu nibariki, naomba Mungu nifungulie milango, Mungu angalia iso mfungo hiyo. Mungu akukuamuru ufunge mfungo kama hiyo, kwa sababu anasema anajua kile unahitaji hata kabla haujamwambia. So hii mambo ambayo unaenda kuexplain mahali hapo ya kwamba Mungu, nimekuja, nimejinyenyekesha kwako, kwa sababu amesema mbona tumefunga na wewe haujaona? Kumaanisha kukukuwa na majibu au kukukuwa kuna vitu unaweza fanya badala upate the result, unapata tu mbingu imenyamaza ama Mungu amenyamaza. Kwa sababu gani? Maanake haujasifanya with pure understanding or clear understanding ya kujua mbona zimewekwa mahali hapo. Hebu tuende katika the book of Lawis, kitabu cha Walawi chapter 16, Lawi chapter 16 verse 29. Walawi 16 29. 16:29. Hapo neno inasema hivi: hili litakuwa agizo la kudumu kwa ajili yenu katika siku ya 10 ya mwezi wa 7. Ni lazima mfunge, wala msifanye kazi yoyote, iwe mzawa au mgeni anayeishi miongoni mwenu. So the word say in the book of Lawi chapter 20, chapter 16 verse 29, ili litakuwa agizo la kudumu kwa ajili yenu katika siku ya 10 ya mwezi wa 7, ni lazima mfunge, wala msifanye kazi yoyote, iwe mzawa au mgeni anayeishi miongoni mwenu. So katika hiyo mfungo tukikuja mahali hapa pale ametuambia mnafunga mnataka kwa sababu ya vitu ambazo mnahitaji. Ni nini ambacho tunafungia? Tunafunga the words, kila kitu ambacho hakikukuwa kinafaa kiweze kuwa chetu. Sasa tunafunga, tuna accept Mungu aweze kutu analyze ama aweze kutuelimisha na kutufundisha jinsi ambavyo tunapaswa kuenda. So ndiposa ameongea mahali hapo na kusema hili ni agizo la kudumu kwa ajili yenu. Katika siku ya 10 ya mwezi wa 7 ni lazima mfunge. Na hii these things wanapewa wana wa Israel ambao wamekuwa like copy and shadow. So these things asina maana sana because vitu za Old Testament zilikuwa like copy and shadows. Hakuna kitu ambacho sina old ama zinasaidia sana in the life of now the people of the second coming or the people of this generation. Hakuna kitu ambacho hiki kinaweza kusaidia nayo, lakini tunaambiwa kwamba hao waliambiwa hivyo. Let us investigate ili tuweze kujua zaidi kama kana kwamba tunaweza kupata msaada katika kufunga. Malaki chapter 3 verse 14. Malaki chapter 3 verse 14. Malaki kwa nyuma ya Matthew. Malaki chapter 3 verse 14. And the word say, mmesema ni bure kumtumikia Mungu. Unaona, mtu asiyejua kumtumikia Mungu ataona haina haja. So mumesema ni bure kumtumikia Mungu. Kwa sababu gani? Mtu anaona nimejitaabisha, nimejitesa hivyo kwote, lakini Mungu hajafanya kitu. Jamani, hii mambo sasa, huyu Mungu anatafutwa katika njia gani? So in the book of Malachi, ama hapo Malaki chapter 3 verse 14, ameongea mahali hapo na kusema kwamba mumesema ni bure kumtumikia Mungu. Kwa sababu mtu anafikiria kwamba kumtumikia Mungu ni kufunga.
Haukufunga kwa sababu unataka mapenzi ya Mungu yatimie. Haukufunga kwa sababu unataka kujua njia za Mungu. We umeenda kufunga kwa sababu unataka shida zitoke. Umeenda shida ukitaka kutoa, you work hard. Fanya kazi kwa bidii. Omba Mwenyezi Mungu kwa undani wa moyo wako. Ambia Mungu, Bwana, naomba ubariki kazi ya mikono yangu, na pia uweze kuelewa jinsi ambavyo unapaswa kufanya, kama ni kukuwa na shukrani, kutoa dhabihu shukrani zako, sadaka zako, ukabidhi Mungu kazi zako, kufanya kwa bidii, Mungu atakuwa pamoja nawe. So as he says there, ya kwamba ni bure kumtafuta Mungu, tumepata faida gani kwa kushika maagizo yake na kwa kuenda kama waombolezaji mbele za Bwana mwenye nguvu zote. So tumepata faida gani? Hiyo ndio swali. Tumepata faida gani kwa kushika maagizo yake na kuenda kama waombolezaji mbele zake? So these people wameenda mbele za Mungu kama waombolezaji mbele za Mungu, lakini wanasema imekuwa kazi ya bure kwa kushika sheria za Mungu. Sheria za Mungu hazina uzito, sheria za Mungu hazina kasi kubwa. Lakini wakati ambapo neno linaposema ya kwamba imekuwa kazi ya bure kushika sheria za Mungu, tumeomboleza bure. Mambo ambayo anaongea kuhusu kujiomboleza bure ama kufanya maombolezo bure ni kumaanisha kwamba wewe hiyo mambo yote ambayo umefanya Mungu hakukuamuru, ni wewe ndio pengine ulitaka uende ufanye hivyo ili Mungu akuone unateseka, Mungu akuone unapitia some couple of situation, aone kweli huyu mtu anapaswa kubarikiwa. Lakini the important thing ni kusikiliza sauti ya Mungu na kufuata neno la Mungu, ushike maagizo yale ambao Mungu amekuagiza. Na hiyo ni kusema nini? Understand his word. Maandiko inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Upate kuelewa the word of God. Ukiwa na maarifa ni kumaanisha umejua what are you supposed to do. Kwa hivyo hautaenda katika mfungo ambao inaenda kuleta madhara kwa ajili ya mwili yako, lakini utafanya kile ambacho Mungu anataka. Okay. In the book of Zakaria, iko hapo nyuma tu ya Malaki. Zakaria chapter 5 verse Zakaria chapter 7 verse 5. 7:5. Zakaria 7:5 mpaka 6. What says there? Waulize watu wa nchi na makuhani, je, mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na wa 7 kwa miaka 70 iliyopita, mlifunga kwa ajili yangu? Question mark. Word say waulize, kisha waulize watu wote wa nchi na makuhani, je, mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa 5 na wa 7 wa miaka 70, mlifunga iliyopita, mlifunga kwa ajili yangu? Je, walifunga kwa ajili ya Mungu? Tukisema kwamba hiyo ndio mfungo, hata Mungu anaangalianga na anajua. So now he was talking na anasema kwamba hawa watu wamefunga na sio kufunga kwa ajili ya Mungu, wamefunga kwa sababu ya vitu ambazo wanahitaji au wenyewe. Haya, mstari wa 6, na mlipokuwa mkila na kwenye mlipokuwa mkila na kunywa, je, hamkuwa mnasherekea kwa ajili ya nafsi zenu? Hata ukikula na kusherekea, unasherekea kwa ajili yako. So hakuna faida yoyote ambao utasema kwamba unapatia Mungu kwa sababu umefunga ama kwa sababu umekula. Wewe unasherekea kwa ajili yako.
What is important ni mtu kushika maagizo ya Mungu na kufanya kile ambacho Mungu anataka, kwa sababu hicho ndicho jambo cha muhimu ambao Mungu amekukabidhi neno lake, upate kuelewa hilo neno, ujue kumtumikia Mungu ni kufanya nini. Maybe go in the book of Exodus chapter 10 verse 3. Exodus 10 verse 3. Kitoka hapo tuangalie tena ni wapi tutaelekea. Tunaongea kuhusu kufunga ambao Bwana Mackenzie amepoteza watu wengi kwa sababu ya kufunga. Exodus 10 verse 3, what say? Kwa hiyo Musa na Aruni wakaenda kwa Farao na kumwambia, hili ndilo Bwana Mungu wa Ebrania asemalo, utaendelea hata lini kukataa kunyenyekea mbele yangu? Waache watu wangu waende ili wapate kuniabudu. Wawache watu wangu waende ili wapate kuniabudu. So the important thing hapa ni Pharaoh. Sasa Moses na Aaron wanatumwa na wanaenda kwa Pharaoh, wanamwambia Farao, kwani utaendelea mpaka lini? Hili ndilo Bwana anaosema, utaendelea hata lini kukataa kunyenyekea mbele yangu? So Farao hataki kuachilia Israel waende wafuate sheria za Mungu au wapate kumuabudu Mungu wao. Ndiye anasema waachilie watu wangu waende ili wapate kuniabudu. Mfungo haiwezi kukusaidia kitu, lakini wakati ambapo Mungu anaongea kuhusu mfungo, mtu ambao amefungwa ama mtu ambao ako katika mfungo, huyu ni mtu ambao ako katika another new mafundisho zingine ambao haziwezi kumsaidia ama kuleta wokovu kwake. So he says here ya kwamba Pharaoh ndiye alikuwa amekalia wana wa Israel. Alipokuwa amekalia wana wa Israel, alikuwa anawafundisha mambo yake kulingana na kujua kwake. Ndio maana tunaletwa mahali hapa akisema utaendelea kushikilia hawa watu mpaka lini? Waache ili waende wakaniabudu. Kwa hivyo Mungu anataka watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Na kumwabudu katika roho na kweli, hiyo ni kumaanisha nini? Kufuata neno lake na prophecy and fulfillment, tuweze kuelewa ni nini ambacho Mungu anapenda mwanadamu aweze kufanya, ndiposa Mungu aweze kukaa pamoja na mwanadamu. Okay. So if I look again in the book of First, Second Chronicle, I mean, ama yes, Mambo ya Nyakati wa Pili chapter, Mambo ya Nyakati wa Pili chapter, Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 6 verse 20, 37. Mambo ya Nyakati wa Pili chapter 6 verse 37. 6:37 says this. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili 6:37. Therefore what says, na kama watabadilika mioyo yao katika nchi wanako shikiliwa mateka, kama watabadilika mioyo yao katika nchi wanako shikiliwa mateka. So kumaanisha pale ambapo mtu ameshikwa mateka ili asiweze kujua ama asiweze kuelewa, kama watabadilisha mioyo yao Wanakoshikiwa mateka, nao wakatubu na kukulilia katika nchi ya utumwa na kusema, tumetenda dhambi, tumefanya makosa na tumetenda uovu. Tumetenda dhambi, tumefanya makosa, tumefanya uovu. Hivyo Mungu anataka tu mtu atoke katika njia mbaya, mtu aje katika njia sahihi. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way, for the comforter about with me. I'm rejoicing night and day as I walk the narrow way. So walking that narrow way, that is meaning accepting the word of God, the revealed word that is going to analyze you, that is going to shape everything in you, that is going to change everything in you. Ndio maana amesema hao watu kama watachukuliwa mateka, wakikuja mahali hapa, wakikulilia na wewe uwasikie, kama watarudi kwa njia za Mungu. Kurudi katika njia za Mungu sio kwenda kufunga. Kurudi katika njia za Mungu ni kuacha mabaya. Kama ulikuwa unasikiliza uongo, toka huko kwa uongo. That why word say, mkimbieni Babylon the Great. So yule ambao anafundisha mafundisho ambao haiwezi ikakusaidia, kimbia huko, kuja mahali ambapo kuna reality, kuna truth. Hiyo ndio kitu kenye Mungu anataka uweze kufanya, ndiposa uweze kupokea the real or the full reality of salvation. Without that it's going to be something so very tricky hard wewe kuelewa ni nini ambacho mapenzi ya Mungu ama ni nini ambacho Mungu anapenda watu wafanye. Jeremiah 44 verse 10, and then we are going to finish. Jeremiah chapter 44 verse 10. Jeremiah 44 verse 10. 44:10. And therefore what says, mpaka leo hawajajinyenyekesha au kuonyesha heshima, wala hawajafuata sheria yangu na amri nilizoweka mbele yenu na baba zenu. Mpaka leo hawajajinyenyekesha. So we hata ukienda kufunga na unyenyekei, usikilizi kile ambacho Mungu anakuambia, you are wasting your time. You will die for nothing. Word say mpaka leo hawajajinyenyekesha na kuonyesha heshima wala kufuata sheria yangu. Mungu akona haja ufuate sheria zake, ujinyenyekeshe, umsikilize. Lakini when he saying mpaka leo hawajajinyenyekesha, ni kumaanisha kwamba wameenda mbali na kutaka kujua ni nini ambacho Mungu anataka waweze kufanya. Kila mtu anaenda kutafuta Mungu kwa sababu anataka kufaulu kwa njia zake, sio kwa sababu anataka kujua njia za Mungu ama kuelewa ni nini ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yake ili aweze kupokea salvation. Unyenyekevu ambao Mungu anataka ni kwa ajili ya kusikia sauti yake, sio unyenyekevu ya kuenda kufunga, kuvaa magunia, kufanya nini, vitu ambazo akina Kanyari wanafanya. Hizo vitu haziwezi saa hii, hazina salvation, hazina wokovu, zilipitiwa na wakati, zilitendeka in the copy and shadow in the Old Testament. Those are copy and shadow. So God needs now people that they will humble their self. Watu ambao wanajinyenyekesha, watu wanaomheshimu Mungu, wala na wanafuata sheria za Mungu. Hao ndio watu ambao Mungu anataka. Manake watu wasiofuata sheria za Mungu na kusikia sauti ya Mungu kwa njia kama hiyo, inakuwa so very tricky au kuweza kufaulu. So katika njia ya mfungo kuna sababu mingi ambao inaweza kufanya Mtu aweze kufunga, lakini sio sababu ya kuenda kutafuta matakwa yako. Na kufunga sio kwa ajili ya kujinyima chakula. Kufunga ambao Mungu anataka ni ya kwamba umewachilia kile kitu mbaya, umekifungia kule nje, na sasa umekubali kukuja kufuata kile ambacho Mungu anakuambia. Okay. Isaiah chapter 22 verse 13. Kirudi hapo nyuma kidogo, Isaiah 22 verse 13. Isaiah chapter 22 verse 13, sorry. And the word say there. Lakini tazama, kuna furaha na sherehe. Okay, Isaiah chapter 22 verse 13. Word say, lakini tazama kuna furaha na sherehe, kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo, kula nyama na kunywa mvinyo. Mnasema tuleni na kunywa, kwa kuwa kesho tutakufa. Mnasema tuleni na kunywa, kwa kuwa kesho tutakufa. So because they don't know the reality or they don't know the truth, hawana ukweli. So kasi yao hata kukula bado wanasema kesho tutakufa. Kufunga wajashika sheria za Mungu, wajabadilisha nia yao, wajamheshimu Mungu. So ukikuja mahali hapo, naye amesema lakini tazama kuna furaha na sherehe na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo, kula nyama na kunywa mvinyo. Tazama tuleni na kunywa, kwa maana kesho tutakufa. What is going to kill them? Bwana, verse 14, Bwana mwenye nguvu zote alifunua ili nikiwa ninasikia Bwana mwenye nguvu zote asema, mpaka siku ya kufa kwenu dhambi hii haitafanyiwa upatanisho. So mfungo mzuri ni kufungia dhambi nje. Ukifungia dhambi nje, ufuate njia za Mungu, sheria za Mungu, uamini Mungu, utaweza kusaidika. Lakini kuamini Mungu sio kuenda kujitaabisha hii mwili sana, ya kwamba sijui mara sasa nitajinyima chakula ndio Mungu aweze kuona. You don't know about love. The Bible says what? Hata utoe mwili yako ujichome kwa moto, kama una upendo wewe ni bure. Sasa na hata ukijitoa mwili yako ujinyime chakula, kama una upendo, si bado utakuwa bure tu. So what is the reason of fasting? Kama Biblia imesema upendo utakabari, upendo uvumilia, upendo uamini. Na hata ukitoa mwili yako ujinyime chakula, ujinyime, ujichome motoni, utakuwa tu kasi bure. So what is important is you to understand what you are supposed to do, kila ambacho unapaswa kufanya, kwa sababu katika mfungo wa haki kuna kila ambacho tunapaswa kufanya, lakini hiyo tutaongea nyakati nyingine. Mwenyezi Mungu akubariki na akusaidia kujalie neema ya kuelewa neno lake kulingana na jinsi ambavyo inavyofaa. Ambieni Pastor Mackenzie awache kupoteza watu, aambie watu the reality, na kama ajui, nafikiria kwamba huyo pastor pengine ako katika giza, ajui the reality, ajui ukweli. So pengine pia msimuhesabie makosa kwa sababu anapaswa tu, serikali ningeomba pengine mpeleke katika Bible school ama theolojia aweze kulearn and ndiposa aweze kukuja kufundisha na any, kwani pengine huko mahali hapo wewe ni pastor, askofu, bishop, nani, na unasikiliza hii kanda na pengine haujasoma, haujaelewa Biblia vizuri, please go deep into the Bible, understand the Bible, ndiposa ukuje uongee kule nje, because you want to be assured for something that you are talking, because people wanachukua hiyo kitu, manake hiyo ndio kazi yao.
Au unawapatia chakula na wanapaswa kuila. Kwa hivyo au hawana makosa. Kwa ule ambao ako na makosa atakuwa wewe pastor, reverend, apostle ama nani ambao haujui kila ambacho unachofanya kuwa ni makosa. So pray God to give you understanding. Na wewe ambao unasema kwamba uko na mashida mingi, wewe enda uombe Mungu akufungulie mlango ya kazi, akufungulie milango jinsi ambavyo unaweza fanya biashara zako au mambo zako, ndiposa uweze kusonga mbele kimaisha, kwa sababu hiyo peke yake ndio itaondoa na itaua shida zako. Na ukiweka Mungu mbele, kila kitu itakuwa sawa na utapata kufaulu kwa kila jambo unaofanya. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe na Mungu akusaidie. Please make sure that you subscribe, like and share these channels because we do like just only to talk the reality, the truth ambayo itakuweka uhuru nawe utembee katika hiyo ukweli ambayo itakusaidia kujua mema na mabaya, kila ambacho ukitenda utamfurahisha Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki na akutendee mema. Tuamini, wacha nikuombee. Baba, nakushukuru kwa sababu ya wema wako kwa ajili ya msikilizaji wangu. Mjalie neema na ushindi katika mambo yote ambayo anaopitia. Pengine hajajua mapenzi yako ni nini, lakini naomba umfahamishe, umpatie kuelewa, ndiposa aweze kujua mapenzi yako ni nini na kuifanya apate kuokolewa. I thank you and I give the glory for this teaching that you put it online in air. Neema yako na utukufu wako itujalie usidi kuenlight people na waweze kupokea kila ambacho umeandaa ili waweze kuingia katika ufalme. Ubariki those who are hopeless, helpless, wapatie msaada. In Jesus Christ's mighty name we do pray, trusting, asking as we believe that you will do. In Jesus Christ's name we pray and we believe. Amen and amen. Mungu akubariki na kutendea mema. Shalom.